Hello my good people. Welcome back to Masha Exclusive. Thank you so much guys for your support, for your love and for everything guys. We thank God for this far. We thank God for the gift of life, for the love and for the strength guys. I'm here again and today I'm shooting from this side at my kitchen. I don't want to talk much. Napika lunch and it is late guys. It is late but I'm trying my best. Niharakishe. I'm cooking here. Napika mchele, ile ni mchele, alafu hii ni chicken. So, why nasema niko na haraka hivi? Niko na haraka because napeleka chakula shule. Since I don't have nanny and since ni mimi tu peke yangu. Lazima nijipange na kazi. So napika haraka haraka nipelekee Maria food. Amekuwa akikula shule but for the last week, wiki yote ya last week amekuwa na problem ya tumbo, ya kuumwa na tumbo. I don't know. So mimi nimefikiria maybe ni hiyo food ya shule ndio imemfanyikia hivyo, but haijai kuwa hivyo tena. So kutoka jana nimekuwa nikimpelekea food shule. Yeah, since I don't have any other choice, lazima nimpelekee. Na guys, nimechelewa haki. Kukuwa mama mtu anakuanga so committed with other jobs kwa nyumba. Nimechelewa because now inaelekea saa 7 na wanatokanga nje saa 7. At 1 wanakuanga nje. Sasa hii ni saa 6 and something, so I'm late. I'm going to do it so fast and I'm going to show you everything after I'm done with cooking. After I'm done with cooking food, nitatembea na nyinyi tuende mpaka shule. Then yeah, hiyo ni content guys. Unajua content ni ngumu sana, especially when you are uko kwa nyumba, you are not moving. Content kwanza, especially hapa Nairobi, content ni ngumu sana guys. So tuna have kutafuta huku na huku na huku, kenye umepata una deliver. So guys, I'm cooking. Let me try my best to do it fast. Then after here tunaenda na nyinyi mpaka tufike shule. Shule yake, in fact, shule yake iko tu karibu, it is not far from home, from here. So ni kukimbia zile mbio mbio tu nifike shule mapema kabla hawajatoka nje, because akitoka nje apate hajaletewa food, nitapigiwa simu. Nitapigiwa simu na atakuwa so worried. Yeah, na sitaki ikuwe hivyo. So let me do it with you guys. Stay tuned and keep watching. Okay. My chicken, my chicken. Guys, this is my chicken. Nimeimarinate kwanza, halafu because mi huwa kwanza na marinate alafu na boil hiyo maji yake kwanza ina dry. Leo sifanyi video ya cooking but I'm just giving you a little tip. Huwa na dry kwanza, hiyo ni maji tu yake, na ikausha na maji yake kwanza, then ndo naweka vitunguu. Nimeweka spices, nimemarinate na spices guys. So I'm waiting iishe maji ndio sasa niweke vitu zangu. This is my rice, white rice, alafu nikaweka carrots, some carrots. Na wazuia yake. This is my rice and some carrots nimemix. Napendanga rice ya carrots. So iko hapo, iko almost ready. I'm just waiting for it. Then my chicken. Woo!
Nimewaambia huwa naiboil kabisa, inatoka hiyo maji yake. Hii ni maji yake tu, sijaweka mafuta, sijaweka anything, ni hiyo supu yake. Then after this, nikishamaliza hapo kudry, sitakangi chicken yangu ikuwa na mambo mingi because there nimeweka already spices. So here I have red onion and a small garlic and my tomatoes, just like that. Sitaki tu mambo mingi because niko na haraka. Ya siku yenye nitataka kuwaonesha maybe kupika chicken fry ama wet fry, whatever, nitawaonesha process zote, but because hii ni haraka haraka, let's cook it. Guys, wacha niangalie rice yangu kama iko ready. Na mimi naangalianga na mwiko. Measurements. Yeah, it is ready. This is how it looks. We, we.
I should give it to me.
Karibu hata niongee Kikamba juu ya kuchomeka. Hivyo ndo mchele yangu iko. My white rice. Napendanga kuweka carrot sana kwa rice. I don't like ni kukula rice yenye iko plain white. Napendanga ikikuwa something colored. Maybe niweke carrot. Carrot. Sitasema food color ama turmeric. No. Just carrot. Now, because our chicken is not ready yet, let me cover my rice. I'm going to serve it here. Hii ndio dish ya Maria yenye anabebeanga food kama hakuli shule. Yeah, wacha nichukue kitambaa ni wipe kidogo. Ali ako hapa anasumbua tu. Hii ndio dish yake ya food. So I'm going to serve the rice here. In fact, hata sitamixia. I don't think kama nitamix ama nitakuwa nimebeba dish mingi. But sometimes anabebanga hii maybe ya breakfast anakanga hapa. But let me maybe niweke chicken here. Alafu the rice here. Guys, nimechelewa, but I'm trying my best to do it so fast. Hiyo kitambaa nitaiweka wapi? So let me serve the rice. Let me serve the rice first.
She can mix. You mix that food.
I can mix.
Yeah.
Hakuna shida nikimix.
You mix.
Okay.
Show the way when you are.
Karoti yangu haijafika chini, kwani iko tu hapa juu peke yake. Maria hapendi food mingi. This is enough for her. Kuchomeka. This is enough for her. Because now my husband ameniambia ni mix, I can mix. Hakuna haja ya kuweka separately. And this is my chicken. Name my chicken. Is it chicken curry? Ama ni wet fry chicken? How does it look? Hebu sikia kizungu yenye naongea, babe. Unapenda kujiaibisha. Inakaa aje chicken yangu? Inakaa yummy. Rate my food. So let me serve the chicken. Huyu mtoto hapendi kukula sana. In fact, ukimwekea food mingi itakuwa tena nimemweka kwa problem juu ya shule.
Wanaambianga wakule chakula yao yote iishe. I think that is enough for her. Unakaliwa hapo na teachers, unaambiwa ukule iishe. Ukiona mzazi wako amekuwekea inatoshana hivi, it means that anajua mtoto wake anakula hiyo yote anaweza maliza. So unakuta ule mtoto anakula akilia. Anaikula akilia. Hata sijuangi vile Maria anapangangwa. Sasa leo I'm suffering. Aliniambia nimpelekee hii ni soda. Aliniambia nimpelekee soda yake. I think alikunywa jana ikabaki kidogo. So hiyo ni soda yake. Alafu what else? Sitambebea maji because alibeba maji yake asubuhi. So sitabeba maji. I'm just going to carry the food and the soda. And nitanunua fruits na huko mbele mbele because sina fruits here.
Can you go?
Okay, let me go. Mom, give me the soda. Give me the spoon. Bye bye, I'm coming. Nakuja. Wewe shika alia. Kuja mchukue. Mommy, I'm coming. I'm coming. I'm coming. Namtoa hiyo sweta. Anataka kulala babe, so